Headline kubwa sana leo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2024 ni uapisho wa rais mteule wa 47 wa Marekani Bwana Donald Trump Jr. ambaye anatarajiwa kuapishwa masaa machache kutokea sasa, na dunia pengine inaweza ika experience mambo mengine mapya kutoka kwa Bwana Donald Trump Jr. Na nimepata bahati ya kuzungumza na Hamdun Marcel kwamba dunia itarajie jambo gani kutoka kwake. Sasa kabla tuende huko, kuna jambo moja pia tunafaa pia kuyafahamu. Hatuwezi tukawa tunapeleka au kusogeza macho yetu pale nchini Marekani peke yake, ni lazima tujue pia katika maeneo mengine duniani ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Ifahamike, moja kati ya watu ambao wanatajwa kwamba wana wakati mgumu sana kwa hivi sasa baada ya ujio wa Rais Donald Trump ni pamoja na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, ambaye kimsingi anafahamu ukweli kwamba Donald Trump hatoendelea kutoa msaada pale nchini Ukraine. Sasa kuna mbunge mmoja wa pale nchini Ukraine amemtukana Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, amemfananisha na mbwa. Anaitwa Sofia Fedyna, mbunge kutoka katika chama cha mshirika wa zamani wa urais Piotr Poroshenko. Ametoa kauli zenye utata kwa kumfananisha Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na mbwa katika moja ya mahojiano ambayo aliyachapisha hivi karibuni katika ukurasa wa YouTube. Kwenye mahojiano hayo ambayo yamepata umaarufu mkubwa sana huko mjini YouTube, Fedyna amekosoa uongozi wa Rais Volodymyr Zelensky akisema kwamba yeye kama mtumishi wa umma lazima atambue uwajibikaji wake kwa watu waliomchagua na si kufanya kile ambacho yeye anahitaji kukifanya. Akatumia mfano wa mbwa wake wawili kuelezea kile ambacho kinaendelea kwa Bwana Volodymyr Zelensky. Anasema hivi, nina mbwa wawili na mmoja wao kwa sababu anatoka eneo la vita ana matatizo ya kisaikolojia ambayo mara kwa mara tumekuwa tukimshughulikia kumpeleka kwa wataalamu wa kisaikolojia. Mtaalamu huyo anasema wazi kwamba wakati fulani mbwa hujaribu kuonesha mamlaka, ikiwa mwenye mbwa hatamuonesha mbwa nafasi yake, mbwa huyo huingia katika hali ya machafuko. Kwa hiyo anamfananisha Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwamba naye anafanania na huyo mbwa, kwamba kama mbwa mwenye, yani kama mwenye nyumba hawezi kuonesha mamlaka aliyokuwa nayo, basi watu wengine wataonesha mamlaka. Huyu bi mkubwa Fedyna anasema bado nawaona mbwa kuwa viumbe bora zaidi duniani, lakini rais wa Ukraine ni mtu ambaye ameajiriwa na wananchi wa Ukraine, lazima atambue ni sehemu gani ambayo anatakiwa kuweka mipaka yake. Fedyna pia amemtuhumu Zelensky kwa kuepuka uandishi wa habari huru kwa sababu ya hofu, akidai kwamba hawezi kujieleza vizuri, na amekosoa zaidi kwa kile ambacho anasema ni ufisadi, uzembe katika ununuzi wa vifaa vya ulinzi pamoja na kupuuza wananchi wa kawaida. Zelensky ambaye bado yupo madarakani licha ya muda wake wa urais kuisha mwezi Mei mwaka jana, aliahirisha uchaguzi wa rais uliopangwa kwa mwaka uliopita kwa sababu ya sheria ya kijeshi ambayo aliitangaza inaitwa martial law kufuatia special military operation ya Urusi ambayo ilianzishwa tarehe 22 Februari mwaka 2022. Kwa hiyo huyu kaamua tu kumuelezea ukweli, yani kaamua kutupa wadhifa wa pili wa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwamba anafananishwa na mbwa koko, iko hivyo. Lakini pia tumeona zile polls ambazo raia wa Marekani bwana wamehojiwa, na kwenye mahojiano hayo walikuwa wanaulizwa kwamba wanapenda Marekani endelee kutoa msaada pale nchini Ukraine. Kura za maoni ambazo zimepelekwa kwenye ile New York Times na ile Ipsos. Kwa wale ambao wanaifahamu Ipsos, huwa inatumika kwenye kutoa takwimu. Kwa mfano watu ambao wanafanya kwenye radio, Ipsos huwa inatumika kutoa takwimu ya kujua ni wasikilizaji wangapi ambao wanakuwa wako active, ni jinsia gani ambao wamekuwa wakisikiliza sana, pamoja na mambo mengine. Sasa kuna hiyo Ipsos ya huko Marekani ambapo imewahoji wa Marekani, ambapo wamesema wao wanaamini kwamba serikali yao inatoa pesa nyingi sana kuisaidia Ukraine, ambapo asilimia 51 ya wale waliohojiwa walisema gharama zinazopelekwa pale nchini Ukraine ni kubwa mno, huku 28 wakisema kiwango ambacho kinapelekwa kinaridhisha. Asilimia 17 tu wamependezwa na msaada huo na wanasema msaada huo unatakiwa kuweza kuongezwa. Hali kama hiyo ilionekana kuhusu msaada kwa Israel. Asilimia 53 ya wale ambao wamehojiwa na Ipsos wanasema kiwango hicho kinachopelekwa kule Israel ni kikubwa mno, lakini kura ilionyesha asilimia 60 wa Marekani wanataka serikali izingatie masuala ya ndani badala ya kusaidia mataifa mengine ya nje.
Msaada wa Marekani kwa Ukraine umekosolewa na Marco Rubio, chaguo la Trump kwa wadhifa wa waziri wa mambo ya nje. Anasema kwamba msaada usio na kikomo kwa Ukraine hauwezi kuendelea bila malengo ya wazi. Urusi yenyewe tumeona imezungumza mara nyingi kwamba magharibi wanachochea Ukraine kuendelea kuwa na mgogoro mkubwa zaidi wa kidiplomasia na Urusi, na hili linaweza likawafanya Ukraine waweze kujutia maamuzi ambayo wameyafanya for the past 2 or 3 years tangu ianze hiyo special military operation. Sasa hiki ndicho ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mnaweza mkaona Wamarekani wenyewe wanasema kabisa kwamba hawako happy na kile ambacho kinaendelea pale nchini Marekani. Huyu hapa ni Hamdun Marcel, nimemuuliza maswali mawili matatu kuhusu dunia itarajie nini kwa bwana Donald Trump ambaye anatarajiwa kuapishwa saa chache zijazo leo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Tumtazame Donald Trump kidogo sana. Tunaona leo anachukua madaraka kama rais wa 47 wa taifa la Marekani. Dunia inatarajia nini kutoka kwake pamoja na misimamo yake yote ambayo tumekuwa tukisikia?
Ina mambo kwa upili wa mambo, dunia inategemea uwajibikaji wa serikali mbalimbali na kuondoa unafiki wa watu ambao huitegemea Marekani kama kinga kwa ajili ya maslahi yao na kadhalika. Anataka uwajibikaji na aeleza kwamba jukumu langu kubwa na kipaumbele kikubwa itakuwa ni kujenga uchumi wa watu wa Marekani, kuhakikisha usalama wa watu wa Marekani na kuhakikisha kwamba Marekani inarejea katika ukuu wake tena, to make America great again. Haya ndio mambo ya kusubiri. Kwa hiyo viongozi wanaosubiri kusaidiwa katika misingi ya hovyo hovyo wajua wapata hasara, na watu wote wanaotaraji kuungwa mkono kwa sababu tu saa moja mbili tatu za kipomboa wapata hasara vile vile, na watu wanataka misaada tu, nchi ipate misaada peke yake na nini na mikopo, na wapata hasara kwa sababu anataka kujenga uchumi wa Amerika. Kwa hiyo anataka kila taifa liwajibike katika nafasi yake.
Aha. Na Donald Trump pamoja na mambo mengine, leo tunapozungumza tarehe 20, tumeona wale wasaidizi wake wanasema anaandaa kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ili kumaliza mgogoro ambao unaendelea kati yake pamoja na Ukraine. Linaweza likawa ni jambo jepesi kiasi hicho kumaliza mgogoro huu?
Ndio. Katika watu waliogopa sana baada ya Trump kushinda ni bwana Zelensky wa Ukraine, maana aliwahi kutangaza mapema. Chombo chako ni chombo muhimu sana kinachofuatilia mambo haya, kwamba kama atashinda uchaguzi wa Marekani, nikishaapishwa nitamwambia Zelensky akabidhi majimbo yote yaliyochukuliwa na Urusi tayari.
Zelensky
Alafu hicho kipande atakachobaki nacho ndio aendelee nacho hicho hicho, na sisi tutamsaidia kumlinda kwa hicho kipande. Hiyo ndio jinsi ya kuweza kuondoa uovu wa vita kati ya Marekani, kati ya Urusi na Ukraine. Alisema waziwazi, na nafikiri huyu mtu ameisoma historia vizuri. Wewe ni mtu wa Yuhoma, walikuwa unajua mambo haya. Maeneo ya Ukraine, Ukraine imekuwa nchi baada ya mwaka 1961. Kati jeshi la anga makao yake makuu yalikuwa katika nchi ya Chechnya ya sasa. Ukraine ilikuwa ndio sehemu yenye bandari kubwa ya Odessa, makao makuu ya jeshi la majini la Urusi. Maeneo kama Zaporizhia ndio kulikuwa na mitambo mikubwa sana ya vinu vya nyuklia vya Warusi, na madege mengi ya Kirusi yalikuwa yakitengenezwa katika nchi ya Ukraine, ya Antonov na mengineyo. Ukraine kilikuwa kama kituo cha anga cha nchi ya Soviet Union.
Naam, naam.
Kwa hiyo yale maswala nafikiri anachokizungumza, alolizungumza Trump iliza kumaliza mgogoro huu ni kwamba Ukraine ni sehemu ya Urusi kihalali kabisa. Ndio maana utaona watu wenye akili wa kuingilia vita hii. Kwa hiyo alichokwenda kufanya Trump ni kumwambia Zelensky, adhabu yako hakuna msaada hata wa risasi moja, kabidhi hayo majimbo ambayo tayari Urusi imeyachukua na mikono umetulizana huko Kiev, na ikiwezekana hata Kharkiv inaweza kuchukuliwa.
Kweli. Hamdun, mimi natamani sana kupata uelewa wako kidogo. Moja kati ya malalamiko ambayo yamelalamikiwa na viongozi wa kisiasa akiwemo anayemaliza muda wake Joe Biden ni pamoja na uapisho wa Donald Trump. Unatajwa kwamba pengine huenda ukawa ndio uapisho ambao utahudhuriwa na watu wengi sana, mabilionea, vigogo duniani. Kizungumza watu kama kina Elon Musk, watu kama kina Jeff Bezos, watu kama kina Mark Zuckerberg, watu kama kina Shou Chew, akina Sam Altman. Wanasema pengine Marekani sasa linakwenda kuwa taifa la mabilionea, yani taifa ambalo litakuwa lipo mikononi mwa wafanyabiashara, jambo ambalo linaweza likawa lina hatari sana.
Inaungua Los Angeles. Kuna mji wa Minneapolis ambako wanasemekana kwamba kila kilomita moja ina mabilionea wengi kuliko taifa lolote duniani. Los Angeles inaungua, ambayo 89% ya watu wote ni Wayahudi wenye kumiliki mali za hasani katika nchi ile. Unategemea nini? Akina Elon Musk hawamuungi mkono Trump kwa sababu tu ni rais? Hapana. Marekani ni taifa la kibepari, taifa la matajiri waliohama Spain, France, Germany, Switzerland, Netherlands, Japan na kwingineko duniani na pamoja na Uingereza. Kwa hiyo ni jambo la ajabu kabisa. Kwa hiyo Marekani kwenda kurejea katika asili yake, ndio ile kampeni ya I want to make America great again. Kwa hiyo anachokiogopa rais wa Marekani Bwana Biden ni kitu ambacho kipo katika makabrasha ya Marekani, hilo ni taifa la mabepari ambalo limewasomba mamilioni ya Waafrika na kwenda kuwatumikisha katika mashamba ya miwa na kadhalika na kadhalika. Hakuna jambo la ajabu.
Na je, Mexico, Canada na Greenland tutarajie zinaweza zikarudi mikononi mwa Marekani?
Nchi ya Grenada, nchi ya Panama, zimewahi kuenda joto ila kutaka kufanya Marekani, na zinajua kwa sababu alikwenda kumkamata Rais Noriega wa Panama akamfunga. Uliwahi kuona maandamano ya wa Panama wanalalamika juu ya hilo jambo? Uliwahi kusikia rais anakamatwa na nchi nyingine kwenda kufungwa? Lakini vurugu za Vietnam, Korea, Cambodia leo zinajulikana Marekani, wanakamata mji wa Saigon na kadhalika na kadhalika. Wameamua kuinunua Greenland. Denmark imekataa, ama ataikuwa kwa nguvu na anaweza. Mataifa ya Ulaya bado yanaitegemea Marekani kijeshi na kiuchumi. Canada ni koloni la Wafaransa kwa namna fulani, mpaka la Waingereza. Mpaka leo Canada inatumia bendera ya Union Jack. Kwa nini?
Sawa sawa.
Na wimbo wa taifa ni wa Uingereza. Kwa nini? Waingereza wanategemea Marekani katika mambo mengi. Wakiamua kuikamata Canada, wao Waingereza watalalamika.
Sawa sawa.
Ufaransa hana nguvu za kupigana Marekani, anaweza kuzikamata hizi nchi.
Okay, tuhitimishe. Nini hatima ya NATO baada ya Donald Trump kuapishwa leo?
Itakuwa kwenye mgogoro mkubwa sana. Ama NATO itakuwa taasisi ya Marekani iliyomo katika mataifa ya Ulaya, au itakufa na Marekani itajitegemea na mataifa ya Ulaya itakuwa ndio kusambaratika.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.